Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba leo mapema kabisa, si habari ambayo tuliipata jana na kitu ambacho kimetokea leo ni kama vile ni katika suala la utekelezaji wa ile habari ambayo tuliipokea jana. Bwana, jana tulipata habari kwamba Harmonize amepata nafasi ya kwenda kuperform huko Dodoma. Bwana, huko Dodoma bwana kuna shughuli zile za suala la Mwenge wa Uhuru. Bwana, kuna mambo ya Mwenge wa Uhuru yanaendelea huko Dodoma, ambapo kupitia ukurasa wa Chopa ambaye ni meneja wa Harmonize aliweka habari kuhusiana na issue hiyo show ambayo Harmonize anaenda huko kuperform Dodoma, ambapo ndio makao makuu ya serikali ya Tanzania kwa sasa hivi. So waliandika kupitia page pia ya Konde Gang, waliandika kwamba Mwenge wa Uhuru Dodoma, mkesha wa Mwenge wa Uhuru Dodoma mjini tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024, mahali ni Mkuhungu shule ya msingi. Umeona bwana. Kwa hiyo huko ndipo ambapo mwenge unaenda, mkesha wa Mwenge wa Uhuru unafanyika huko Dodoma Mkuhungu shule ya msingi siku ya tarehe 3 bwana, ambapo leo yani kuamkia tarehe 4, yani ni kama mkesha ni leo mpaka kesho. So hilo ndo zoezi ambalo linampeleka Harmonize Dodoma, ni kwa ajili ya mkesha huo. Kwa hiyo leo usiku anatarajiwa kuperform huko Mkuhungu shuleni Dodoma. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kwa wadau ambao labda walikuwa hawajafahamu, nimeamua kuwepo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa hiyo rasmi kwamba Harmonize anaenda Dodoma kwa lengo hilo la mkesha wa Mwenge wa Uhuru huko Dodoma. So ndio maana leo nadhani utakuwa umekutana na picha pamoja na video zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko kwenye treni. Nadhani kwanza kabisa bwana, lazima tu appreciate kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya kututengenezea treni sasa hivi za kwenda Dodoma. Bwana, sio kama zamani ambavyo mambo yalivyokuwa huko zamani. Ni kwamba kadri ya teknolojia inavyozidi kubadilika ndivyo hivyo hivyo Mama Samia Suluhu Hassan naye anavyozidi kubadilika kulingana na teknolojia inavyokwenda kwenye upande wa maendeleo. Hili limejidhihirisha kutokana na treni ambazo tumeziona ambazo Harmonize amepanda ni kama basi, na sio basi, ni zaidi ya basi, yani kama ndege. Sijui unanielewa? Bwana, treni bwana ni nzuri, kuna matelevisheni humo ndani, viti, alafu treni haitikisiki. Unajua tushazoea ukipanda treni, kama kwa mfano ukiwa unapanda treni ya kwenda Zambia, ni kwamba uwaga kuna zile inatikisika kweli kweli, Utazania movie ya Kihindi ya zamani ya wakina Sharkani. Lakini treni ambazo sasa hivi Mama Samia amezileta zimetulia, zinaenda smooth. Yaani unajua smooth yani kama Utazania ni meli, yani ziko very smooth, yani hazitikisiki hata kidogo. Kwa hiyo ni treni ambazo yani unaweza ukawa umepanda treni kama vile ukahisi umepanda ndege. So hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia. Na Harmonize bwana amefanya party, imekuwa ni safari moja hivi ambayo kiukweli inaonekana wazi kabisa kwamba ni safari ambayo inakwenda ikiwa inaonekana kabisa kwamba wanaenda na vibe kwenda kusherehekea mkesha wa Mwenge wa Uhuru huko Dodoma. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba mambo ni mazuri. Harmonize bwana ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alishare kwanza, kabla hajashare video, alishare habari kuhusiana na yeye pia kwenda huko Dodoma kuperform. Aliweka ile post alafu akaandika kwamba top in Dodoma tomorrow bombo clat. Umeona? Haya, alafu leo tena kuhusiana na baada ya kwenda kuamua kupanda ndege, Harmonize akaamua kupanda treni. Bwana, katika hizi treni kwa kitu ambacho kimeonekana na the way ambavyo Harmonize mwenyewe amekuwa very excited na amekuwa amefurahishwa na huduma na mambo jinsi yalivyobadilika. Unajua zamani ukisema kwamba bwana anapanda treni wanaona dai bwana utafika kwanza umechelewa, utafika uko hoi, treni inachukua muda mrefu. Pia vile vile umo kwenye treni watu wanapanda na mbuzi, mikaa na nini, lakini kumbe sasa hivi kwa jinsi ambavyo Harmonize alichokiona huko ni mambo yamekuwa tofauti. Treni ni kama ndege sasa hivi kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alichokifanya. So Harmonize ameweka katika ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo amezifanya. Ameandika kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi na timu yangu yote ya Konde Gang pamoja na Watanzania wazalendo. Harmonize ameandika hivyo kwamba mimi timu yangu ya Konde Gang pamoja na Watanzania wazalendo tumebahatika kupanda SGR, tuna ujumbe wako. Tuna ujumbe wako huu hapa. Akaandika: 1, tunakupongeza. 2, tunakuombea. 3, tunakupa moyo. Maneno yatakuwa ni mengi sana, yageuze kuwa changamoto au alama katika alama unayoiweka katika hili taifa, sio kwa ajili ya wanaoongea leo tu, bila shaka mpaka vizazi vyetu watanufaika na jitihada hizi. Sitaki kuongea mengi, ila najaribu kuiwaza safari ya Dar mpaka Morogoro ya masaa 6 ulioifanya sasa hivi imekuwa ni lisali moja na dakika 30. Umeona bwana, hizi treni bwana ni kama yani ni treni za umeme zinakwenda kwa spidi ya kimbunga, yani ni very fast. Sijui unaelewa? Yani very fast. Na Mama Samia anasikiliza Watanzania wanataka nini. Unajua alileta kwanza hizi treni mara ya kwanza. Kuna treni zilikuja, watu wakasema kwamba bwana tunataka zile za kuchongoka mbele kama China kule alivyo, wale matreni yao yanakuwa na vichwa kama yai, yanakimbia sana. Bwana hizo pia zimekuja na tutazungumzia katika video inayofuata. So Harmonize akaendelea kusema kwamba safari ya kutoka Dar mpaka Morogoro ilikuwa ni masaa 6 kiukweli. Lakini sasa hivi ni mambo ya lisali moja na dakika 30. Yani lisali moja na nusu ushafika Morogoro. Yani ni sha ile treni inaondoka kama yani speed of light. Akaendelea hapa akasema kwamba na umeifanya safari ya Morogoro ya masaa 6 imekuwa ni lisali moja na dakika 30 tena kwa kusimama simama vituoni, yani bila kusimama. Hii ilikuwa ni safari ya dakika 30 kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam mpaka Dodoma, sio zaidi ya masaa 3 pekee. Umeona, yani kwa vile tu wanasimama kila sehemu, lakini wangekuwa wasimami ni one way, it means kwamba safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ingekuwa na dakika 30 na kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni masaa 3 tu. Bwana, hata mimi mwenyewe hii nitapanda mzee, itabidi baada mwenyewe pia nina safari ya kwenda Dodoma, basi inshallah nitaingia humu na mimi nione jinsi mambo yalivyo, na hopefully maybe naweza nikashare na nyinyi pia watazamaji wangu hapa Trend TV. So tukirudi kwenye point ni kwamba amesema kwamba safari kama treni ingekuwa haisimami ilikuwa safari mpaka Dodoma ni masaa 3 tu, na ni safari isiyozidi masaa 3. Achilia mbali station yenye viwango vya juu haijawahi tokea Afrika. Mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan, pokea maua yako leo. Mimi na timu yangu tumetoka Dar es Salaam. Harmonize akaandika hapa, yani tumetoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri, tumefika Morogoro saa 1:30 asubuhi, na sasa hivi ni saa 5 kamili asubuhi tumeshafika Dodoma. Hebu angalia saa 12, kutoka saa 12 alfajiri mpaka saa 1:30 ni saa moja na nusu tu wamefika Morogoro. Alafu kutoka pale Morogoro mpaka kufika Dodoma wamefika saa 5 asubuhi. Maanake ni kwamba kuanzia saa 1 mpaka saa 5 ni masaa 4. Kwa hiyo ni safari fupi sana, imekuwa ya masaa machache sana kufika kule Dodoma. Umeona bwana. Kwa hiyo ameandika hivyo Harmonize akaendelea kusema kwamba tumefika Dodoma kuungana na kaka yetu Anthony Mavunde na wana Dodoma wote katika mkesha wa Mwenge leo hapa Nkuhungu. Ukiachilia uharaka, kuna huduma bora huku tulikuwa tukipewa ruksa ya kuburudika na muziki mpya wa Ibra Billnass Whozu ambao unaokwenda kwa jina okay, wana nyimbo inaitwa Tubariki, hawa vijana wake wakina Ibra na Whozu na Billnass. Hapa kaendelea hapa Harmonize kusema kwamba hongera TRC huduma, my brother Professor Mbawala, umemheshimisha mama yetu. I'm sure haikuwa kazi rahisi, naomba niishie hapa. Tanzania ya Samia inajengeka. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, hakikisha unazidi kuwa karibu nasi kwa sababu kuna habari nyingi sana kuhusiana na hii safari ya Harmonize Dodoma, maendeleo ambayo amekutana nayo na kila kitu tutakuwa tukiripoti hapa hapa Trend TV. So hakikisha unaweka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.